Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismatytv, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Ni kusihi kuendelea kuwa nasi kwa sababu tuna taarifa mbalimbali kwa ajili yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Lakini pia ni kusihi kutafuta nakala yako ili pindi tu tunapomaliza uweze kusoma taarifa hizo kiundani kabisa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram, lakini nakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inajulikana kama Kismatytv. Share, comment na ulike, mwambie na mwenzio muda wa kupitia yale yote ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti ndo huu. Mimi ni Steven Lameck, mtaalamu, nikusihi kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tamati ya kipindi chetu. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Kwa mzuka wa Saido mtajuta. Kombe la ligi leo Jumatano ni Everton versus Manchester United saa 5 kamili usiku, uwanja ni Goodison Park. Lakini you will never walk alone 2020, dakika 90 za akili nyingi ndani ya uwanja. Simba inajivunia mambo mawili, asilimia kubwa ya mastaa wenye uzoefu wa mashindano ya Afrika. Habari ukipata kwenye ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9. Formation 4231 katika kikosi ambacho wamekiweka wenyewe kwenye gazeti hili. Namba 1 yupo Aishi Manula, 2 Kapombe, 3 Zimbwe, 4 yupo Wawa, 5 yupo Onyango, 6 Nyoni, 7 yupo Luiz, namba 8 yupo Mkude, 9 yupo Chama, 10 yuko Boko na 11 yupo Hassani Dilunga. Lakini big match leo ni Platinum versus Simba leo Jumatano saa 10 kamili jioni. Mtajua hamjui. Chama Luiz watoa onyo, kocha asema watakiona. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, fainali ya Carabao Cup sasa kupigwa Aprili. Kidume huyo Maguire unaombea mkopo. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Na sasa ni gazeti la Mwananchi, utata mwanamke kujinyonga polisi. Lakini polisi wenyewe wadai amejinyonga mahabusu kutokana na madeni. Ndugu wa marehemu watia shaka, wataka uchunguzi wa kina. Sababu za watu kujinyonga: msongo wa mawazo, afya ya akili, maumivu makali, lakini pia matendo ya aibu. WHO yatuliza hofu kuhusu virusi vipya vya korona. Mwigulu, sheria zote kutafsiriwa kwa Kiswahili. Ulikuwa mwaka wa tamthilia za siasa. Vigogo wa Halotel wahukumiwa kulipa fidia shilingi bilioni 42. Wanaodai kutapeliwa kiuneti wafika 38. Habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hilo la Mwananchi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Ihefu yashtua Yanga, Mbeya City sare, Simba kamili kuikabili Platinum ugenini leo, Serengeti Boys yashindwa kulipa kisasi. Lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, CWT yaingilia kati mikopo umiza kwa walimu wakuu taasisi za umma kikangoni, polisi wanne mbaroni kwa utapeli, serikali yapongeza sekta binafsi kuimarisha uchumi. Kwenye ukurasa wa nyuma, biashara yaipigisha kwata Tanzania Prison Mess, nilikuwa na wakati mgumu, Simba na Mungo vitani leo, Uganda yaendelea kuinyanyasa Tanzania, Yanga yaigeuzia makali Ihefu. Lakini gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, polisi mfanyabiashara mbaroni madai ya utapeli. Ummy Mwinyi Maalim wateta Zanzibar, waziri kuyashughulikia mabasi uvunjaji sheria. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Ntibazonkiza mbeleko ya Yanga kwa Ihefu leo, Sivin Boko Manula out, hakuna namna, sema wataikosa FC Platinum leo, lakini wao wanyoni wasema ushindi haukwepeki. Tukahitimishe kwa kuliangazia gazeti la Jamvi la Habari, lakini inasema kazi inaendelea na JPM, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ujenzi daraja la Tanzanite wafikia zaidi ya 60%. Waziri Mkuu Majaliwa au kagua aridhishwa na kasi ya utekelezaji. Majaliwa, sekta binafsi muhimu kwa maendeleo. Watendaji taasisi mashirika ya umma mtegoni. Profesa Mkenda ataja mikakati ya kilimo na kukuza Uchumi. Kwenye ukurasa wa nyuma, Lionel nakabiliwa na wakati mbaya sana, Nkamia achukua fomu Simba Sports Club ni ile ya kugombea uwenyekiti. Abdi Banda kutimkia Uturuki, Simba ushindi lazima leo. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa sababu bado tuna taarifa mbalimbali kwa ajili yako wewe mpenzi na mtazamaji wetu. Nikusihi tu kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram, lakini YouTube pia usisahau kusubscribe hapo, na nikusihi kupata nakala yako mapema ili uweze kusoma taarifa ambazo tumekusogezea hapa kiundani kabisa. Kumbuka ulikuwa naye mimi ni Steven Lameki, mtaalamu. Nikusihi kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.